Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo kuanzia muda huu tizama darasani nani rafiki mzuri na nani rafiki mbaya. Yule ambaye ni rafiki mzuri, kaa naye jirani na umweleze mwenzetu, mimi ninavyomuona yule anaweza akaharibikiwa muda wowote, mumufanyie fikra ya ziara. Tumeelewana? Ziara kuanzia darasani kwao, ziara kuanzia kwenye deski yake, ziara mpaka wapi? Ziara mpaka wapi? Nyumbani kwao. Swala jingine linalopelekea mtu kuharibikiwa kimaadili na akajikuta ameingia katika madawa ya kulevya ni mazingira mabaya yaliyomzunguka mtu. Tumeelewana jamani eh? Naomba utofautishe urafiki mbaya na mazingira mabaya. Ni vitu viwili vipo jirani mno, ni mambo mawili yapo jirani mno, lakini kuna tofauti. Rafiki ni yule uliyejichagulia mwenyewe, ama mazingira mara nyingi unakuwa hujichagulii mwenyewe. Ni hali ya jamii ndio inaokulazimisha uwe na mazingira fulani, ukajikuta leo hii, Allah tuepushe, umezaliwa ndani ya familia wazee wako hawapo salama kimaadili. Ukajikuta, tumeelewana jamani eh? Ukajikuta umezaliwa ndani ya nyumba ukawa katika mazingira yakakupelekea hata umalaya ukaingia, ukajikuta umeingia kwenye umalaya. Tumeelewana jamani eh? Mazingira fulani unayoishi ukajikuta mwenzako akuibia kalamu. Tumeelewana jamani eh? Mwenzako akuibia nini? Kalamu. Naamini yawezekana ukastahimili. Kalamu naamini yawezekana ukastahimili. Maana wengi wenu mnadhani kwamba kuja shule, umekuja shule kwa ajili ya baba yako. Hujaamini kwamba umekuja shule kwa ajili yako mwe. Kwa hiyo ukiibiwa kalamu unapata sababu ya utoro sasa. Tumeelewana eh? Lakini utapoibiwa pesa utabwata kuliko redio, na unaweza ukajikuta na wewe unadai kulipa kisa, unaanza kusachi mikoba ya watu. Wakienda recess unaanza kusachi nini? Haya, naomba tu nielezeni, leo lini? Leo Ijumaa. Wiki yetu ya shule yaanza lini? Haya, nani atanieleza darasani kwao kumeibiwa mara ngapi? Tokea Jumatatu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, kidogo kidogo kidogo. Attention please. Mimi nimekuelezeni, mimi ni mwanafunzi kama nyie. Tumeelewana? Mimi mwanafunzi kama nyie. Ila mimi sijapatapo kuiba, ingawa niliwahi kuibiwa. Nimekuuliza hivi kwa nini mnajua? Sababu mimi leo ndiyo mara yangu ya kwanza kuja kuzungumza na nyinyi wanafunzi wenzangu. Ingawa kabla ya hapa niliwahi kuja skulini hapa kuzungumza na mkuu. Kabla ya hapa leo tulikuwa na wenzenu wa form 6 hapa. Tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo nataka kuelewa tu kama kuna mkono mkono darasani kwetu, tulijue darasa lenyewe tutalifanyia ziara maalumu katika vipindi vya dini. Ndio maana nikakuomba tu unieleze darasani kwenu kumeibiwa mara ngapi?
Madarasa yote yanaibiwa. Inna lillahi, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naomba umsikilize Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amesema la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mu'minun, haibi mwizi wakati anapoiba akiwa bado ni muumini. Kumbe alipoiba mwenzetu, kumuibia mwenzetu, alikuwa amejivua nini? Tumeelewana jamani eh? Tufanye mapema sana kufanya nini? Istighfar. Istighfar. Hapo nilikuwa nazungumzia swala la nini? Swala la mazingira. Kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu mazingira, akasema kuhusu wazee wawili. Akasema kuhusu wazee wawili, kumuhusu aliyezaliwa, akasemaje? Kulu mauludun yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa huzaliwa akiwa ni Muislamu by nature. Tumeelewana jamani eh? Fawalidaihi yuhaudanihi wa yunasranihi, bali wazee wake wawili ndio wanaomtoa katika hali gani ya Uislamu, wakampeleka katika mila ya Uyahudi au ya Unaswara. Hili swala sasa ninalotaka kuzungumzia ni pwendi ya tano. Pwendi zote tulizokuwa tukizizungumza zinaweza zikampata mtu yeyote bila kuzingatia umri alionao. Ama pwendi hii ninayoizungumzia inahusu age yenu. Mnajua role model? Mwajua role model? Vijana nyinyi wajua role model? Role model ni yupi? Role model ni yupi? Mara nyingi utawaona vijana hasa hasa wa kiume, na ni mara chache kwa mabinti, ingawa wapo na wajua. Utamuona kijana amevaa fulana imeandikwa namba 7, anajiita nani namba 7? Tumeelewana? Hiyo ndio role model. Tumeelewana jamani eh? Hiyo ndio role. Utapochagua role model, vijana vijiweni, vijana mabarabarani, mazungumzo yao ni kuzungumzia wanamuziki. Tumeelewana jamani? Naamini mnayo madude kama haya. Mwaliona dude? Mwaliona dude? Madude haya lau tutalichukua dude la mmoja wenu tukalitoa mfukoni kwake, tutizame limebeba nini. Ala mwenyewe shahidi. Sasa munisame na mnyanyua jamaa tunamsachi. Nisameheni, waye njoo. Mbona unamtizama mwenzako? Jamaa anapotezea. Waye njoo. Mbona unapotezea? Asante sana. Kaa. Shukran. Jamaa anajiamini kwamba hana dude.
Jamani, na kualika, iwapo baba, iwapo mama kakupatia dude hili, tumeelewana? Ukifika nyumbani mrejeshee mama, mwambie mama afanye hivi, mwambie mama akupe hii. Attention, attention. Mimi nahofia shule yako. Attention please. Mimi nahofia shule yako. Nahofia shule yako. Usije ukaharibikiwa. Madude haya yanaharibu. Nakumbuka kipindi ambacho mimi ni mwanafunzi. Kwa nani? Nakumbuka kipindi ambacho mimi ni mwanafunzi. Kwa nani? Alivyoniona na dude, mwalimu wangu kaniona na dude. Akaniambia mimi simu yangu nilikuwa ninayo, yanipotezea muda mpaka inaweza ikanipelekea nikajikuta sikufanya lolote lile la Yeye ni mwalimu, hana mtihani wa kutihaniwa, anieleza mie. Niliona aibu siku hiyo. Hivyo wewe huwezi ukaona aibu kwamba uwe na dude? Tallahi shahidi Rabbi, tallahi shahidi Rabbi, niliona aibu. Lakini dude hili unaweza ukalitumia kwa manufaa, ingawa umri wako huwezi weza kucontrol dude hili. Mimi mnaliona hili dude, nalitumia, naendesha durus kama mnavyoniona nazungumza na nyinyi hapa live. Tumeelewana? Hivyo hivyo nazungumza na mamia online, naendesha madarasa kupitia dude. Lakini wewe lako dude ni la kuendesha madarasa kweli? Zimebaki dakika chache. Dude hili linaweza likakupelekea ukachagua role model mbaya. Role model ni nani? Role model ni kigezo utayemuiga kwa kila ja. Tumeelewana jamani eh? Ustadhi njoo tena. Ustadhi njoo tena. Njoo ustadhi. Attention please. Ustadhi waitwa nani? Ustadhi anaitwa Abdul Hamid. Abdul Hamid ni sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu. Tizama mwenyewe alivyovaa, mashallah, ni Abdul Hamid. Tumeelewana jamani eh? Wenziwe wanavaaje? Wenziwe wanavaaje? Mtu anao mkanda bado suruali yaenda miguu. Tumeelewana jamani eh? Dude ndio limemharibu. Dude ndio lililomharibu. Kwa hiyo insha Allahu Taala Abdul Hamid tutakuwa naye katika timu ya IT. Kaa. Alivyovaa amenivutia sana. Alivyovaa Abdul Hamid amenivutia sana. Sasa tumeshaona baadhi ya mambo ambayo kwamba yanapelekea mtu kujiingiza kwenye nini? Tumeelewana jamani eh? Nani kwa haraka haraka anaweza akatukumbusha mambo hayo? Nani kwa haraka haraka anaweza kutukumbusha hayo mambo ambayo kwamba yanaweza kumpelekea mtu Akajikuta ameharibikiwa kimaadili, akajikuta amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Nani haraka haraka atatupa? Tunampandisha daladala. Nani atayetueleza mambo hayo ni yepi? Anapanda daladala. Nani anapanda daladala? Uyataje mambo yote bibi weye, uyataje mambo yote kuanzia la mwanzo mpaka la mwisho. Jitose bibi, upande daladala. Aha, attention. Kuna jambo moja nimeliona kwenu, eh? Tumeelewana eh? Kiuhalisia nyinyi msingekuwa hivyo. Kwa nini msingekuwa hivyo? Namjua mkuu wenu mie alivyo, lakini mkuu wenu hanijui. Amenishtuka hapa, lakini mimi namjua. Maana mkuu wenu ametokea Foro. Unasemaje mkuu? Mkuu umetokea Forodhani? Mkuu hanijui, lakini mimi namjua. Maana skuli ya Forodhani mkuu alikuweko pale na mimi nakaa juu ya skuli ya Forodhani. Mnaona skuli ya Forodhani? Jumba liliyoko baina ya skuli ya Forodhani na hotel Mashariki, mimi nakaa hapo. Namjua mwalimu mkuu alivyo mchangamfu. Nyinyi mpo sodal. Nashangaa mwajiogopa, mnakosa kujibu. Hapa asubuhi kuna mtoto mmoja. Hapa asubuhi kuna mtoto mmoja amefanya jambo sikulitarajia. Yupo form 1 please. Nyinyi form ngapi? Naam? Form 1 to 4. Yupo dogo alikuwa kasimama hapa. Sipasahau hapa. Niliuliza swali baada ya kuzungumza, nikauliza swali nikasema, nani anajitosa apande daldala ajibu maswali? Dogo mmoja form 1 amejitosa bibie. Hapo sasa, hapo kidogo, attention please. Attention please. Assalamu alaikum. Hapo kidogo. Ya jamaa. People, why are you making noise people? Sikilizeni. Hapo mnanipatia moyo. Maana ninavyomjua mwalimu wenu mkuu Sheikh Yusuf kule Foro, juhudi alizozifanya na nilizozikuta Forodhani nilikuwa nao last week, ningeshangaa kose mtu akujibu, lakini kabla hajajibu bibie apande daladala tu. Panda daladala kwanza kabla hujajibu, bila kujalisha utapatia au utakosea. Tunaomba watu, asalamu alaikum wa rahmatullah. Tunaomba watu wenye kujiamini. Tunawaomba watu wenye kujiamini. Maana ukijenga kujiamini, ina maana taifa lina human resource nzuri itayosimamia nyenzo za dola kwa siku za usoni. Ama wewe ukiwa hujiamini, unaweza ukajikuta hata mnada unapigwa mnada wewe. Jibu bibie. Tueleze hayo mambo ambayo yanaweza kutupelekea katika matatizo. La kwanza,
Mavazi. Mavazi.
bibi anasema vazi. Naam, tupe.
Katika hilo dude,
Aha. Ni dude kweli. Attention please. Attention please.
unaweza kuona wanaume ambao wamevaa suruali chini ya kiuno au tuseme chini ya matako.
Ni sahihi, ni sahihi. Mumemwona? Attention, attention. Tizama, ngoja ngoja ngoja, analolizungumza lipo sahihi. Kimaksudi mimi nimemsimamisha huyu Abdul Hamid aje hapa mumuone alivyovaa, ili awe ni role model wa school nzima. We nyanyuka, tizama, anapandisha pandisha haraka haraka. Unamwona jamaa eh? Tizama, tizama, wanapandisha, wanapandisha, wapandisha nini? Tupe bibie.
Chini ya matako.
Aha.
Na kwa upande wa wanawake, unaweza kukuta wanawake ambao wanataka fashion ambazo wao katika familia zao hawawezi kupata,
Aha. Asante sana. Bado dakika 5. Bado dakika 5 please. Bado dakika 5 please. Asante sana bibi ka. Jamani. Attention, attention. Ameliashiria jambo bibi huyu